Kwa hivyo sisi tumfuata mtume peke yake, wala tumuigi mtu mwingine. Mtume peke yake ndio mwenye kufanyaje, mwenye kuigwa. Hawa ndio ahli sunna vile walivyo, kinyume na watu wa bid'a. Watu wa bid'a utapata waacha maneno ya mtume kwa ajili gani? Kwa ajili ya maneno ya walimu zao na mashekhe zao. Mtume za kusema hivi, shekhe akasema kinyume na mtume, akatanguliza la shekhe akaliacha la mtume. Na watu hao watakuja kujuta mbele ya Allah. Wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Huu ni ujinga mkubwa huu. Mtume sema hivi, shekhe yosema hivi, badala ya kufuata mtume wamfuata shekhe anaposema. Haya makosa. Yule shekhe yawe vile atakavyokuwa, hauwezi kumfanisha na mtume, wala kauli yake haiwezi kuigonga kauli ya mtume na ikaifanyaje ikaishusha kauli ya mtume. Kauli yake ikasimama juu, kauli ya mtume ikabakia chini. Si jambo la sawa hili. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni iliyotoka kwa Allah alikuja nayo mtume, na hii ndio imani ya kisawasawa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hao ndio walisunna. Ibn Hazm rahimahullah sema ta'adda sabila ar-rushd man jara wa'tada wadaa lahu nurul huda fataballada wa khaba imru'un wafahu hukmu Muhammadin faqala bi ara'i ar-rijali wa qallada. Nabiyyun ata bin nuri min 'indi rabbih wa ma jaa min 'indi al-ilahi wal huda. Amepetuka mipaka na kuiacha njia ya sawa yule ambaye kwamba ataiga watu na kule kuwafuata watu, na atakula hasara mtu ambaye kwamba mtume yuwasema akaacha mtume akafuata shekhe ya shekhe wake, itakuwa amekula hasara. Fakhaba mru'un wafa'u hukmu Muhammadin faqala bi ara'i rijali wa qallada. Amekula hasara mtu ambaye kwamba ataacha hukumu ya mtume akafata rai za watu. Kwa hivyo ahli sunna wanamfuata mtume peke yake, hawaachi maneno ya mtume wakafuata rai za watu. La, maneno ni maneno ya mtume, maneno ya mtume hayaanguki wala hatuulizi. Anaposema mtume jambo fulani tuwafuata moja kwa moja, alal ain war ra's kama wanavyosema.